Aaminie na nguvu ya kazi. Sasa moja kwa moja bila kupoteza muda, nataka tuangalie sasa maadui wa kazi. Maadui wa kazi. Kwa kuna vitu au mambo huwa yanainuka ili kusudi la kazi lisifanikiwe. Sasa cha kwanza kabisa, adui wa kwanza kabisa ni ujinga. Ni ujinga. Tutakwenda kusoma Zaburi 82 na mstari wa 5, naomba uwe hapo. Zaburi 82 na mstari wa 5. Tumefika vijana wa Bwana. Tutasoma saa wote moja, tusome. Aha. Hawajui wala hawafahamu. Wanatembea wapi? Gizani. Na misingi yote fanya nini? Imetikisika. Kwa hiyo ujinga katika kazi ni janga. Moja ya kitu utakiwi kukiruhusu ni kuwa mjinga kwa habari ya kazi. Kwa sababu utakapokuwa mjinga tu kwa habari ya kazi, utadharau kazi. Hautaona umuhimu wa kazi. Utakuwa mzembe katika kazi. Utakuwa tu unaahirisha, nitafanya kesho, nitafanya kesho. Lakini nataka nikwambie, ujana ni mpito. Utakuwa kijana siku zote. Hata mimi nikitafuta nijirudishe hapo, haiwezekani. Kwa hiyo unaweza ukaona una muda mwingi, lakini hamna muda mwingi kama unauchezea. Muda ni muda, ukipita umepita. Lakini mtu ukiwa mjinga, huwezi kuona umuhimu wa kazi sasa. Unasema paka nioe, paka niolewe, paka nizae, paka niwe na degree, paka siwe na masters, niwe na nini. Lakini kazi ni kazi, haitegemei kitu kingine paka kitokee ili uanze kazi. Unatakiwa tu hapo ulipo uwe mtu wa kazi. Haleluya. Kwa kila ujinga unaleta giza kwenye fahamu zako. Na kama kuna giza kwenye fahamu zako, njia zako zote zinakuwa giza. Na kwa maana hiyo hakuna mapato. Kwa maana hiyo hakuna ushindi, hakuna ushuhuda, hakuna kuweza. Kwa sababu tayari kama wewe ni mjinga, hakuna kitu kinatokea. Mimi nakumbuka kuna binti. Huyu binti yeye alikuwa mjinga. Sasa ile hali ya kukaa kaa, mtu unakaa kaa tu. Sasa akatafuta siku moja, kuna binti yeye anauza supu. Binti tu anauza supu, lakini anauza supu, makongoro, sijui nyama na vitafunio mbalimbali. Lakini ule uuzaji sio wa kawaida. Ni anauza, watu wanatoka mbali kuja kununua makongoro mbali, asubuhi tu. Kwa hiyo orders anazopokea ni nyingi. Ameajiri watu wengi kwa sababu ana wateja kupitiliza. Sasa huyu yeye hana kitu cha kufanya. Kwa hiyo akaenda kwenye ile biashara. Yule akamwambia, hivi utakaa mpaka lini? Hivi unaniona mimi ninavyouza? Mimi hapa na mtaalamu. Hawa watu hawaji bure hapa, mimi na mtaalamu.
Kwa hiyo kwa sababu ya ujinga akaenda kwa nani? Kwa mtaalamu. Yule yeye ni mtu wa gizani, lakini huyu ana jina la Bwana. Akaenda kwa nani? Kwa mtaalamu. Kwa mtaalamu akamwambia, unataka kuwa kama huyu? Wewe nyota yako ni kali, unaweza ukawa zaidi ya huyu. Akamwambia, nitakutengenezea mazingira, nitakutengenezea mazingira. Hayo mazingira atainuliwa mtu. Huyo mtu cha kwanza atakununulia nyumba. Cha kwanza atakununulia nyumba. Lakini nitakutengenezea mazingira, huyo mtu atamwacha mke wake, atakuoa wewe. Lakini utatembelea gari ya kiwango cha juu, yani hiyo gari ambayo ndio latest duniani ndio utatembelea wewe. Mtaalamu akaingia kazini. Akamwambia, utawapa nini? Utawapa nini hawa watu wangu? Yaani mizimu, utawapa nini? Akaambia, sasa mimi sina kazi. Sina kazi. Lakini mimi nitawapa, nikipata kazi nitawapa. Mtaalamu akakoroga, akakoroga, akakoroga. Yule mtu dada kurudi nyumbani baada ya miezi miwili akatokea mtu. Huyo mtu yani mianzo tu anamwambia, tafuta nyumba. Tafuta nyumba inapouzwa popote ya kiwango chochote. Mwambie jirani yako, unapenda maisha? Bure ni ya gari. Bure ni ya gari. Kwa hiyo nyumba ikanunuliwa mamilioni ya fedha. Yule akawa na kambi. Hana amani, anateswa, anasumbuliwa vitu asivyovielewa. Nini kilimfanya arudi kabla hajaolewa na kabla hajanunuliwa gari? Ni kile kilichokuwa kinaendelea na yeye, haikuwa cha kawaida. Nikamwambia cha kwanza, uko tayari kuachilia hiyo nyumba? Akasema, mama, niko tayari hata leo. Nikamwambia kwa sababu ukija huku lazima hiyo nyumba uipoteze. Kwa sababu kwa Mungu hamna patapotea. Haleluya. Mungu ameweka mchakato wa kazi ili kwamba katika huu mchakato ni vingi vinajengwa, unaandaliwa kuvisimamia vitu ambavyo vimepatikana katika njia sahihi, na Bwana Mungu akikuongoza akujengee akili na uwezo wa kuvibeba vinavyoletwa mikononi mwako. Lakini kitu kimetokea tu, wewe unacho ghafla, umeamka unacho, hata hujui jinsi ya kudili nacho. Muulize jirani yako, unapenda maisha? Unajua mwanampotevu tukienda mbinguni tutamuuliza alipewaga shilingi ngapi, kwa sababu pale hakuandika. Lakini kwa nini alipata kiwewe? Kwa sababu alipewa kitu ambacho hakukifanyia kazi. Alikuwa mjinga juu ya kile alichokipokea. Ndio maana akapata kiwewe. Alipofika kule akawa ana overspend. Akawa yuko extravagant. Anatumia hela ovyo ovyo. Akawa na tamaa. Mimi naangaliaga cartoons. Kuna cartoon moja inaitwa The Superbook. Ndio my best cartoon. Hiyo cartoon inafundisha tu masomo ya Biblia. Sasa wanaonyesha mwanampotevu alivyopata ile hela. Alafu akaenda huko kwenye mji ambao hawamjui, lakini yeye ana mahela. My God. Nakwambia wasichana warembo wa mjini, mwingine kamdandia shavu, mwingine bega, mwingine yuko mguuni, mwingine ana tai tu, mwingine yani wasichana wamemdandia. Sio kwamba wanampenda, hela. Lakini yeye alikuwa mjinga, akajua wananipenda. Kumbe pale apendwi mtu.
Haleluya. Kwa hiyo ili tuwe watu wa kwanza, cha kwanza lazima tuwe na maarifa. Tukiwa wajinga tutaidharau kazi na mwishowe tutaingia kwenye vitu ambavyo vitatutesa. Oh, sipendi kukaa sana hapa. Lakini adui wa pili wa kazi ni uvivu. Uvivu. Mvivu sio kwamba yeye hajui umuhimu wa kazi, anajua. Mvivu sio kwamba hawezi kazi, lakini mvivu hataki kufanya kazi. Mvivu yani yeye mwenyewe anagoma, hataki. Sio kwamba ukimpa kazi hawezi kufanya kazi. Sio kwamba hana maarifa ya kazi, lakini hataki. Yaani naweka mgomo, mimi sitaki kufanya kazi. Sasa inapokuwa hivyo tayari hamna matokeo, kwa sababu hauna kitu atakachokifanya. Kwa mvivu yeye anaweza kuopt kulala tu. Analala. Ndo Biblia ina mifano yake. Anafananishwa kama na nani? Bawabu. Mlango una swing. Una swing mtu tu, yani yeye kazi yake tu yuko tu pale kwenye kitanda tu. Atoki, yeye atoki. Kama vile mlango unavoenda, unarudi, unaenda, pale pale, yani kwenye kitanda, muda wote ana spend kwenye kitanda. Sasa dunia inakusubiri. Dunia inakusubiri. Malengo yanakusubiri, hatima inakusubiri, vizazi vinakusubiri, familia inakusubiri. Lakini haitakukuta kitandani, lazima utoke. Kitanda hakina majibu. Watu wa kazi wana muda wao mfupi wa kulala. Watu wa kazi sio walalaji. Haleluya. Haya masaa 24 wanayatumia masaa kidogo, yasizidi masaa 6 utumie kulala. Bwana asifiwe. Lakini sio mtu unalala, unalala, asubuhi umelala, mchana umelala, jioni umelala, wewe ni kulala tu, ni kulala. Kitanda hakina majibu. Hatima haitengenezwi kitandani. Inabidi utoke kwenye malengo yako ili ukutane na kila changamoto utakazozitolea majibu. Amina. Wavivu hawana majibu. Utasikia mtu akiwa mvivu ana visingizio vingi, baridi, baridi. Lakini baridi ya sasa ni heri uipate sasa kuliko kupata baridi ya siku zote. Kwa sababu ukikwepa baridi ya sasa ukaacha kuweka misingi kwa ajili ya hatima ambayo baridi haitakukuta, na kuambia wakati wenzako wamelala wamejifunika, wewe utakaa kwenye baridi daima. Nawaambia ukweli. Kuna watu wanajuta, anasema ningejua mimi ningekuwa nilifanya hiki na hiki, nisingekuwa nateseka kila siku. Sasa mtu unajikuta unaanza kuishi maisha mpaka uzee wako, kama hujatoka hujapata mkate. Lakini ukianza kazi sasa hivi inafika mahali kuna watu sasa umewaweka kule, wewe hata usipoenda kazi inaendelea. Haleluya. Lakini kama unakataa kazi, nakwambia kuna majira yatakuforce lazima ufanye kazi, lakini utakuwa unapata tu mkate. Kwa hiyo itakubidi baridi ni baridi ni baridi, ni kuchoka. Mtu siku hujatokea, yani hauna kitu. Hayo maisha sio maisha yako katika jina la Yesu. Na yakatayo maisha, hiyo ni laana. Hayo sio maisha ya watu wa Mungu. Kwa hiyo hatutakiwi, yani moja ya kitu cha watakatifu, hutakiwi kuwa mvivu. Moja ya vitu unatakiwa ufight against kuliko shetani ni uvivu. Kwa sababu shetani sio zao la uvivu kwako. Uvivu unauzalisha wewe, ni mtu binafsi ndo anazalisha uvivu.
Unaweza kuwa mvivu kwa vitu vya maana, unakuwa mvivu, unakuwa mvivu, unakuwa mvivu, unakuwa mvivu. Mwishowe ule uvivu unakudominate. Sikiliza. Kuna uvivu, huu uvivu ni kitu kibaya sana. Kwa sababu ukiuendekeza unakuwa. Unajua uvivu unakuwa. Nakwambia uvivu unakuwa mpaka unaona uvivu wewe hata kuchukua tu kijiko cha chakula kuweka mdomoni unaona uvivu. Na utakuta mvivu anakula hamalizi. Chakula kiwa cha moto mpaka cha baridi mpaka kina nzi, je bado anakula. Hiyo level sio level yako katika jina la Yesu. Nakataa uvivu, hata yodi nakataa, hata kama punje naikataa kwenye maisha yako. Hautakuwa mvivu. Mtu anakuwa mvivu katika kiwango ambacho ukiingia hata chumbani mwake unakiona chumba cha mvivu. Kwanza utakikuta kinatoa harufu. Utaelewa hiyo harufu ni ya nini, kwa sababu imechanganyika. Ina michanganyo mingi. Kwa sababu mvivu anakula anaacha makaratasi ya chipsi humo humo. Si ndio? Karatasi la leo, la kesho, la kesho kutwa, la wiki, makaratasi yote, vijiti vya nani vile, vya choma nyama, vyote viko humo. Soksi, unanielewa? Jasho, vyote vikichanganyika vinatoa harufu haieleweki. Hutaelewa ni harufu ya panya au harufu ya nini. Na bado mtu analala na amani, analala. Huo ni uvivu. Unamfikisha mtu uoni Eden, unaona maisha ya ajabu ya uharibifu. Lakini mtu anafika hapo, sio kwamba huyo mtu hamjui Mungu, ni mvivu. Mvivu. Nguo hazifuliwi. Oh my God. Bwana akuinue na akutoe katika mikono ya uvivu katika jina la Yesu. Mvivu akipata nguo mpya ni nzuri siku hiyo, lakini akishaivua anaweka kwenye kamnyagala huko, yani inawekwa chini, inakaa wiki, wiki ya pili, ya tatu, ya nne. Oh! Sasa nguo inaenda kufuliwa, Inachangana nyeusi na nyeupe na nyekundu na ya njano kwa sababu ya uvivu. Nguo ikitoka sio tena ile nguo, inakuwa mbaya. Lakini nini kinampeleka hapo? Naongea na vijana hivi. Kwa hiyo sisi vijana hatutaki tuwe wavivu, kwa sababu Biblia inatuambia vijana wana nguvu. Nao wamemshinda nani? Adui. Una nguvu. Kwa sababu una nguvu, onyesha una nguvu ya kufanya mambo hata madogo madogo. Sasa mimi mpaka nioe bwana, mpaka nioe, mambo siyawezi. Hamna, sio kuoa. Uvivu hauondolewi baada ya kuolewa au kuoa. Uvivu ni uvivu tu. Siku moja tulienda mahali. Sasa mama akaja mama. Akasema, bwana, mimi mtu wa kazi, mimi nimeajiriwa. Kwa mimi nyumbani sifanyi chochote. Sifanyi chochote. Kwa hiyo Jumamosi namuita dada wa kazi. Tandika kitanda, fagia deki chumbani kwangu, fua, anafua mpaka chupi, fua nini? Ulikuwa ni ushuhuda. Akajikuta ameongea tu, watu wakabakia, mbona unaongea vitu vyeusi? Lakini uvivu ni kitu kibaya, uvivu unaaibisha. So vijana wa Living Water chini ya mafuta ya Apostle Ndegi, uvivu haukai kwetu katika jina la Yesu. Nguo yako ulinunua hata kama ilikuwa ni ya mtumba, Unaitunza. Miaka miwili nguo iko vile vile, ni safi, ni nzuri. Hata ukisema unambariki mtu, unambariki mtu na kitu kiko bora, kinafaa. Sio kitu yani unaona akitamaniki. Siku ya matendo mema sasa. Hebu kusanya zote hizo, zote peleka, peleka, peleka. Ukipelekewa mtu badala ya kufurahia anahuzunika. Vitu ni vigumu vibaya, lakini ungevitunza kila mtu angefurahia. Haleluya. Amina. Sasa adui wengine nitawataja tu juu juu ili niweze kuongea kitu ambacho Mungu anataka tuongee mahali hapa. Kuchagua kazi. Kuchagua kazi. Huyu naye ni adui mwingine wa kazi. Watu wanachagua kazi. Mtu anatakiwa uanzie hapo hapo, anzie hapo hapo. Kama Bwana anakubariki kuuza miogo, kuuza machungwa. Mimi na kijana kule Goba alianza kuuza machungwa. Sasa hivi ameajiri watu ndio wanauza machungwa pale. Wanauza machenza, wanauza matikiti. Amepanuka, amekuwa mkubwa. Lakini miaka 4 iliyopita alikuwa na kimeza kidogo tu cha machungwa. Sasa hivi amekuwa bosi. Lakini unaweza kusema mimi machungwa mimi, Roho Mtakatifu gani unaye? Utakiwa kuchagua kazi. Haleluya. Kwa sababu kila kazi ina faida. Kwa hiyo usipoteze ukatafuta ile kazi ya classic. Unasema ifanane na degree yangu, ifanane na ukoo wangu, ifanane na jina langu, ifanane. Hapana. Nataka nikwambie unatakiwa uchukue kazi iliyopo, usione aibu. Fanya kazi iliyopo. Hata kama ni kuchoma viazi, choma. Hata kama ni kuchoma miogo, choma. Maadamu unaliita jina la Bwana, hautaaibika. Haleluya. Hata kama ni kuuza genge, uza. Uza. Usijikinai ukajiona mahali hapo hujafika ndipo unapojiona kwamba uanzie kule juu. Hapana, uimara wa yule anayeenda juu huwa anakubali kuanzia chini. Utachekwa wa kitambo tu. Mimi sikwambii kwamba utachekwa, utachekwa. Lakini itafika mahali watu watafunga midomo yao, watasaluti juu yako. Pigie Mungu makofi kwa sababu ya neema hiyo. Adui wa wangapi? Wanne ni bad company. Marafiki wabaya. Marafiki wabaya. Ukiona marafiki hawataki kazi, wanaweza kukuambukiza ukajikuta na wewe unanyong'onyea, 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 kwa sababu unajua rafiki. Rafiki kawaida yake huwa anapenda kudominate mawazo ya rafiki yake. Kwa hiyo vile alivyo, hata kama ni udhaifu, hautajua, lakini kale ka udhaifu lazima atakaumba kwako. Haleluya. Hivi naongea? Unaweza ukawa na rafiki. Yeye urafiki ana wanaume. Wewe hapa bado una bikira lako. Huyu rafiki atafanya kila njia, hautajua, lakini unajikuta na wewe hauna bikira. Mnanielewa? Kwa lazima ujue unatembea na nani. Nani rafiki yako? Nani uko nao? Kwa sababu kuna tabia haukuwa nazo. Lakini Biblia inatufundisha bad company corrupts good habits. Kila tabia, kila rafiki mbaya analenga kuharibu tabia. Utajikuta soon uko kama yeye, kila alichonacho unacho. Kwa hata kama hapendi kazi, utajikuta na wewe haupendi kazi. Ulikuwa unapenda lakini haupendi tena kwa sababu ya urafiki. Naongea? Kwa watu wa Mungu, marafiki wanachaguliwa. Lakini marafiki kwako wanaletwa na Bwana. Kila anayekuja kwenye maisha yako lazima awe Mungu amemtuma, amekuja kufanya kitu fulani.
Na rafiki akija aje ili akuongeze au akuzidishe. Lakini rafiki wa kushusha na kuangusha, huyo sio rafiki. Haleluya. Wewe uko designed uwe na mtu fulani. Sio kila mtu anafaa kuwa karibu yako. Sio kwamba wakatae, wengine watabakia tu kuwa ndugu, lakini akiwa rafiki ameletwa na Bwana kwenye maisha yako. Kwa kuna marafiki hawatakiwi kwenye maisha yako. Abakia tu kuwa ndugu, unamheshimu na kumpenda, lakini sio yule mtu wa moyo kwa moyo. Haleluya. Hivi naongea? Apostoli anapenda kutuambia kama una rafiki mbaya muuze. Muuze kwa bei rahisi. Mwache aende. T.D. Jakes anasema let him go. Mwache aende. Kwa sababu akienda malaika atakuja. Ukimng'ang'ania mabaya hayataondoka. Alikuwa anasema Winnie hapa kwamba kuachana na mtu kuna maumivu. Lakini kuna wakati lazima ukubali kwa hekima ya Roho Mtakatifu, kuna mtu lazima awe mbali na wewe ili uwe salama. Jamani, kuna watu wataki kuachana hapa. Oh my God. Namba 5. Adui mwingine wa kazi ni ulivyovirithi. Kama ni mali, Kama hujaandaliwa, ule urithi unakufanya tu unaloea kutumia badala ya kufanya kazi. Na nataka nikwambie kitu chochote unachokitumia alafu haukizalishi kinaisha. Si mlimwona mwanampotevu? Kama uzalishi, hata ingekuwa ni mabilioni yataisha tu, madam unatumia, hujaweka kwenye uzalishaji, kwenye mfumo wa kuzalisha, yanapotea. Utajikuta hauna kitu kama wengine, hauna kitu kwa sababu hukujua kwamba vitu vya kurithi unatakiwa uwe na akili ya ziada. Ndio maana mwandishi wa Mhubiri anasema hivi napambana kuwa na hivi vyote, halafu hao watakao virithi watavipoteza kwa siku moja. Anasema yote ni ubatili, kwa sababu wewe uliyevitafuta unajua thamani yake, lakini anayevirithi hajui, hana mizizi navyo, kwa hiyo ana overspend. Baada ya muda vilivyorithiwa havipo, nyumba haipo. Kama kuna mmoja alirithi akaingia kwenye kamari, akauza nyumba, akauza kiwanda, akauza mashamba, akauza magari. Baada ya muda hana kitu. Unajua mtu hana kitu, lakini baba yake alikuwa bilionea. Kwa hiyo mtu anaporithi lazima awe na uwezo ndani yake, la sivyo urithi unakuwa adui wa kazi. Unajikuta hufanyi chochote, unatumia tu vya kurithi, unasema vipo, yaani unaviona vipo, vipo, kumbe vilikuwepo kwa sababu huyu aliyekuwa navyo alikuwa anaendelea kuvizalisha. Naongea. Bwana Yesu asifiwe. Oh my God. Sasa naomba tu tuangalie Mungu anavyotusaidia. Mtu mwenye moyo wa kazi hahitaji msimamizi. Mtu mwenye moyo wa kazi hahitaji msimamizi. Tutasoma maandiko kwenye kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 6 na wa 7.
Mithali sura ya 6 mstari wa 6, wa 7 na wa 8. Tumefika vijana wa Kristo. Amen. Tutasoma. Ngoja wafike wote. 1, 2, tusome. Amen. Sasa huyu mvivu au amini, tunajifunza kwa habari ya mtu wa kazi hahitaji nani? Msimamizi. Kwa sababu kama mpaka ufanye kazi, mpaka usimamiwe, bado una moyo wa kazi. Usimamizi ni mzuri, lakini kutosimamiwa afu ukafanya kazi ni kiwango. Yaani unaonyesha maturity. Na huyu anatakiwa kusimamie, alafu wewe unafanya kazi hujasimamiwa, lakini unafanya chote, atakufurahia. Kwa mtu mwenye moyo wa kazi hatakiwi kuruhusu nafasi ya usimamizi, kwa sababu wewe sio mtoto. Unajua unachokifanya, unajua kwa nini unafanya, unajua nini kitokee katika kufanya. Kwa hiyo ukiweka mguu wako kufanya kazi, wewe ndio msimamizi juu yako wewe mwenyewe. Usiruhusu mtu mwingine akusimamie. Haleluya. Mimi najiulizaga, mimi nani anisimamia? Nani anisimamia? Naamka mwenyewe, napanga kazi zangu mwenyewe, naendesha mwenyewe, naelekeza mwenyewe. Na mimi nikisubiri mtu anisimamie ndo nifanye, ina maana tayari nimeshafeli siku nyingi. Kwa sisi kama vijana wa Mungu, watu lazima wajivunie sisi kwamba ila anafanya kazi bila usimamizi na malengo yanafanikiwa. Sasa wanatuonyesha huyo mdudu anaitwa chungu, ant kwa Kiingereza. Huyo chungu ni kama siafu. Siafu naye hana msimamizi. Lakini kazi ya siafu wanaoifanya, nyuki, kazi wanaoifanya ni ya ajabu. Unaweza ukapita ukakuta hamna kitu, baada ya siku mbili unakuta kuna mjengo, lakini vilivyojenga huwezi kueleza. Haleluya. Wenzetu China kule wamevuka kiwango cha kusimamiwa, kila mtu msimamizi juu yake mwenyewe. Ndio maana unaona uchumi wa dunia unatawaliwa na China, kwa sababu kila kiumbe China ni mfanyakazi asiyesimamiwa. Haleluya. Ndio maana viwango vyao ni vya ubunifu, mpaka wanatuletea wanachotaka wao, kwa sababu kila kitu wanazalisha, hakuna kitu hawazalishi. Mpaka dawa za mbu za Tanzania zinatoka China. Inakera. Mpaka vibiriti vinatoka China. Haiwezekani. Hapa anasema toothpick zinatoka China. Kwa nini? Wao ni kina nani na sisi ni kina nani? Lakini kile kiwango cha kutosimamiwa kinaonyesha ufahamu, commitment, kujitambua, kujijua katika kazi. Haleluya, asante. Kujitambua katika kazi, katika viwango vya ajabu. Mpigie makofi wa mtumishi wa Mungu.
Mimi naliombea kanisa la vijana kwamba ifike mahali, my Jesus, hausimamiwi na mtu. Hausimamiwi na mtu kuomba, hausimamiwi na mtu kusoma neno, hausimamiwi na mtu kuamka, hausimamiwi na mtu kwenda ibadani, hausimamiwi na mtu kusifu, kwa sababu mpaka kusifu watu wanasimamiwa. Unasimamiwa eh? Kwa sababu kama hawajaweka gia, jamani sifu, sifu, mtu akiwasha moto, sifu jamani, tumekuja kufanya nini hapa? Tumekuja. Mtu anaongea anakuambia anawapampu, anawapampu. Utaona watu wamehamia mbele. Ndio utaona watu maisha haya ni ya nani? Maisha haya ni ya Mungu. Hallelujah. Unahitaji kuelewa kwamba msimamizi uliye naye ni Roho Mtakatifu. Anatosha katika kazi. Hakuna kazi hawezi, hakuna ubunifu hana, hakuna umakini hana, hakuna ubora hana. Roho Mtakatifu ndani yako ndio msimamizi aliye hai na aliye bora kuliko yoyote mwanadamu. Ndio maana Daniel alifanya maajabu. Hakusimamiwa. Alifanya kazi, mfalme akasema Akasema maliwali wote naomba hizo kazi zenu mpeni Danieli. Akazimaliza zote kazi zake na za maliwali bila complain, na kazi zote zikawa bora na masani yale yale. Hasimamiwi. Ndivyo atajua huyu ni nuru na wale ni giza, kwa sababu tu viwango vyako usimamiwi, lakini unafanya maajabu. Na neema hiyo itembee na wewe katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi kwa ajili ya neema yake. Sasa jinsi gani unaifanya hii kazi? Jinsi gani unaifanya hii kazi? Kwa sababu hatuifanyi kazi vyovyote. Lakini kama sisi waaminio kuna namna yetu ya kufanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu kazi ni madhabahu. Mungu anasema ataibariki kazi ya mikono yangu, ataibariki. Ina maana yuko pale ili abariki kazi. Na anasema kwamba kila mlifanyalo litafanikiwa. Kila mlifanyalo litafanikiwa. Ina maana Bwana huwa anaenda na sisi kwenye kazi zetu. Ni muhimu sana. Sasa nataka uone tunafanyaje kazi, tunaifanyaje. Kwanza, kazi inahitaji furaha. Ili kazi uipatie, ili kazi uifanye kwa muda mfupi, ili kazi itoke na ubora, unatakiwa uifanye kwa furaha. Haleluya. Hata kama kazi ni ndogo, mimi nakwambia ile furaha utaanza kuona inakuconnect. Kuna mtu anachagua atoke kule, aache maduka yote, aache bidhaa zote, aje kununua kwako kwa sababu tu ya moyo wako. Yaani una furaha. Haleluya. Lakini mtu unafanya kazi, karibu nikusaidie nini? Huyo mtu kesho arudi. Hatarudi, hata kama bidhaa hiyo ni nzuri, hatarudi. Lakini ukifanya kwa furaha, chochote unapofanya kwa furaha, kwanza ufahamu wako unatanuka. Ile kazi unaifanya mwenyewe inabeba nuru, furaha tu inabeba nuru ndani yako. Lakini watu wanakuonyesha kama vile hawafurahii. Ndio maana mtu anakuja kazini amenuna, amechoka, Anajisikia kama vile hapendi. Sasa ukimkuta bosi mzuri anaanza kukufanyia kazi. Kwa sababu siku hizi watu wa Mungu, hizi kazi huwa wanatengeneza report ya performance. Kwa hiyo wanatunza kile kiwango chako cha utendaji. Kuna mahali wanafika wanapima, wana vipimo. Usipofikia vigezo vya vipimo vyako, una kazi. Haleluya. Ile furaha inakutenga na zile moods. Una moods nyingi sana kwenye kazi. Bali sio nyumbani, ukumbuke hii ni kazi. Jamani, kazi haitaki moods. Ma umenuna, ma hujisikii kuongea, ma hutaki, ma sio nini. Kazi haitaki moods. Haleluya, vijana wa Kristo. Ukishaleta moods unapoteza. Na ukiwa na furaha unakuwa very sharp. Unajua huu kusema nimesahau. Unajua kusahau ni neno la nyumbani. Be? Nilisahau. Umesahau, utakiwa uandike 8. Umeandika 3. Umesahau. Hiyo ni short. Nilisahau. Nilisahau. Jamani, ofisini hamna nimesahau. Hiyo ni lugha ya mama yako na baba yako. Waambie kule nyumbani kwenu ulisahau. Lakini ofisini neno nimesahau halitumiki. Wewe ni mbona niangalia? Mimi hata kanisani nimelipiga marufuku neno nimesahau. Nimelipiga kwa sababu hata neno la Mungu hili hutakiwi kulisahau. Hutakiwi kulisahau. Ukilisahau unaishije? Kwa sababu hili neno si kwa ajili ya kuishi. Ina maana tangu umefundishwa ile ya jana yote, hutakiwi kusahau hata moja. Hatusahau. Alafu unasema hujaishi. Sasa hivi namchukia fulani. Nilisahau neno la upendo. Nimelisahau. Ndio maana nimemchukia. Huku hatusahau. Na kazini unapokuwa kwenye ofisi, hutakiwi kusahau. Ukisahau imekula kwako. Utakiwa urudishe change 6,000. Wewe umerudisha 16,000. Imekula kwako. Nini? Nilisahau nimemrudishia 16,000. Wala kukata kwenye mshahara. Hivi naongea? Nachosema watu wa Mungu, furaha ya Bwana ndio nguvu yetu. Hii furaha hii sio tu kwa ajili ya kuchangamka kwenye praise. No. Unapoenda ofisini, wewe ni madhabahu. Unatakiwa uwe na furaha ya Bwana. Watamuona Kristo anayeishi kwa furaha yako. Jamani, furaha inalipa. Ujue furaha ni nguvu, furaha ni silaha. Unapokuwa na furaha, mimi nakwambia uharibifu hauwezi kukusogelea. Kwa hiyo sisi kama vijana, oh haleluya, unapoenda kwenye kazi, keep your joy. Maintain your joy. Usipoteze furaha. Never. Usipoteze. Usikubali furaha yako iibiwe na chochote. Watu wanapoona furaha wanamuona Mungu. Wanamuona Mungu. Sio furaha mwisho wa mwezi. Hata kama hela hauna, lakini wewe you are just joyful kwa sababu ya kile Roho Mtakatifu anachokifanya ndani yako. Haleluya. Lakini cha pili, unaifanyaje kazi? Hii kazi unatakiwa ifanye kwa kuipenda. Unatakiwa uifanye hii kazi kwa kuipenda. Unaipenda kabisa. Iko kwenye, unajua unasema napenda kitu, kiko kwenye moyo. Tutasoma maandiko hapa. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10.
Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10. Tumefika? Tutasoma hapo. Ehe, ngoja na wengine wapate sasa. Tumefika kule timu nyuma. Kuna watu wametoka Dar ila siwaoni. Bwana anawaona. Kuna watu wametoka Dar wamekuja kwenye kambi siwaoni. Itabidi nifanye inspection. Watu wote mnaotoka Kawe mnione baada ya ibada hii. Nijue nani hayupo. Alafu nijue ameenda wapi. Haleluya. Huku Morogoro kwani mna nani? Mna wenyeji? Jamani, tunaona utulivu. Hivi hamna restrictions na mtu ukiwa kambi utoki? Basi haiwezekani. Kuna watu hawapo hapo. Na waona kwa macho hapo. Okay, tusome andiko moja, tusome. Hapa alikuwa anazungumzia maisha baada ya kufa. Lakini tu Kiswahili kilikosa neno zuri. Sasa naomba mnielewe. Kila unalopata kulifanya, ulifanya kwa nini? Kwa nguvu, kwa moyo, kwa kupenda. Haleluya. Kitu unakifanya kwa nguvu, ina maana unakipenda. Uko very serious kufanya hicho kitu. Ni kama hutafanya tena, yani ukianza kukifanya, unafanya mpaka kila mtu anajua kwamba jamani, huyu ni profession katika hiki, hana mchezo. Dunia nzima huyu jamani ndo amepewa hiki. Hakuna mwingine anaweza kukifanya kama huyu. Huyu jamani ni kabambe, tumepewa afanye tu hiki duniani. Kulikuwa na mwanamke anaitwa Whitney Houston. Hajawahi kutokea mtu anaimba kama Whitney Houston. Wale watu wa nani X Factor wanapoingiza mashindano ya uimbaji, wanataka tu wimbo wake. Wanataka watu wamuimbe tu Whitney Houston. Kwa sababu alikuwa ni mtu competent. Ndivyo unavyotakiwa. Kama una kitu chako kuwa competent. Yaani hauna mshindani. Haleluya. Yaani viwango vyote vinaeleweka. Yaani una kila kitu cha kufanya hiyo kitu. Umesikia mpako mafuta? Neema iwe juu yako katika jina la Yesu. Usikubali kufanya bora liende. Yaani unafanya mtu aje kurudia. Hapana. Yaani unatakiwa uipende. Jamani, yule dada Whitney Houston, kile kitu alikuwa anakipenda. Unanielewa? Aimbi nyimbo za wokovu, lakini mimi huwa namsikiliza. Nikasema jamani, huyu angeokoka. Kwa sababu haya maneno anaowaimbia, anaowaimbia wanaume au mwanamume anamwimbia mwanamke, jamani yale maneno ni makubwa mno. Alitakiwa tu aimbiwe Mungu na hamna mwanadamu, lakini hakujua. Unajua alikuwa anaimba watu wanazimia, watu wanazimia, akitoa sauti watu wanazimia. Unani mtu mmoja uwanja unajaa kabla hajafika, unajaa. Aliishi hivyo, lakini wakuta kumjua Mungu akaanza safari ya madawa ya kulevya, ndio iliua kila kitu cha maisha yake. Lakini kuna mtu hapa unatakiwa ufanye. Wewe my God, dunia nzima uko wewe, hamna mtu mwingine kama wewe, hayupo. Hivi mnanielewa?
Wakienda kucheki hivi viganja vyako, hizi alama, hamna mwingine duniani mwenye alama kama hiyo ya kwako. Na ukumbuke ulipozaliwa, hamna mtu amezaliwa mikono iko bea hivi. No, no one. Kila mtu amezaliwa amekunja, yani amekunja, hajawa trend lakini amekunja. Nimekuja na kitu, nimekuja na kitu, nimekuja. Sasa manifestation kwenye kazi. Kwa inabidi ufanye, yani ufanye mpaka ukitoka duniani waseme fulani alikuwa anafanya hiki. Watakurifaa kama watafanya kitu kama cha kwako, reference, watakuwa wanarudi, alifanyeje? Alifanyeje? Neema hiyo itembee na wewe katika jina la Yesu. Natamka moyo wa kupenda kazi. Haleluya. Tuliowakuta hawakuwa wanapenda kazi, walikuwa wanafanya tu, wanafanya tu. Mtu anakuja kazini ana malawama, hapendi, nimechoka jamani, ana malaumu kibao, yani hana connection moyo wake na kazi hamna, lakini yupo tu pale anasubiri mshahara. Mwisho wake ni umaskini, ufukara mbaya, lakini competence inalipa. Hivi mnanielewa watumishi? Competence inalipa. Utatofautishwa na watu. Wewe unatakiwa upende, penda unachokifanya, penda, kipende, kwa sababu hiyo ni madhabahu. Kipende, utaushangaza ulimwengu. Nakwambia, katika age ulionayo ukaanza kupenda kufanya unachokifanya, itakuwa ni ajabu. Itakuwa ni unafika miaka 40, miaka 50, wewe tayari kwenye ramani ya dunia unasomeka. Unasomeka. Mpigie Bwana makofi. Pigie Bwana makofi katika jina la Yesu. Namuona mtu anayependa kazi. Nasema namuona anayependa kazi. Lakini kingine, kazi. Tunaifanya kazi kwa ubora. Kila anachokifanya kinataka ubora. Ukitengeneza juice, ubora. Haleluya. Ukitengeneza maandazi, ubora. Ukiwa ofisini, ubora. Unasikia Daniel yule aliyekuwa na roho bora. Alikuwa anazalisha ubora, sio vitu vya kawaida. Watu wamechoka kawaida, wamechoka. Watu wanataka ubora. Haleluya. Unapika keki, ubora. Ukianza na ubora, oh my God, utapenya. Wewe sasa hivi unaangalia kila mtu anapika keki, kila mtu anapika keki, unasema nitatokea wapi? Lakini ubora utakutofautisha. Unatokea Iringa unapika keki Dar es Salaam kwa sababu tu ya ubora, ubora. Haleluya. Na sisi tuna roho ya ubora. Tuna roho ya ubora. Kwa lazima tuzalishe ubora. Haleluya. Neema ya ubora iende na wewe katika jina la Yesu. Ufanye katika ubora. Sio unafanya nani restaurant? Mimaji tu, mimaji tu, vijiko vina maji, sahani zina maji, mimaji, mahali pa kunawia pale pameoza. Haiwezekani. Mungu akubariki sana. Haiwezekani. Wateja wanakukimbia kwa sababu tu mtaji unao, wafanyakazi unao, jengo unalo, vyakula unavyo, ubora. Ule ubora ndio unakufanya unakuwa msafi. Kila siku unakuwa msafi. Kitaulo cheusi kinakuja kufuta meza. Cheusi. Mimi narudisha chakula kama nimekilipia. Nazungumza. Ubora ni wa muhimu sana. Haleluya. Ukatae kutenganishwa na ubora. Yaani ubora Ni added advantage, lakini ni ya lazima ili iwe tofauti. Wengine wote watafanya vitu vile vile, lakini wewe utatafuta kwa sababu ya viwango vya ubora. Unachokitoa ni kile kile, lakini kuna ladha ambayo wenyewe hata hawajui. Inatoka vitu vyako excellent, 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 excellent. Sio taulo moja hilo hilo una saluni, taulo moja hilo hilo. Amefutiwa huyu na huyu mwingi. Jamani, mimi mpaka niliacha kwenda saluni. Taulo lile lile nafutiwa. Unatengeneza kucha watu. Taulo lile lile. Umevuta nani, yani unajua hivi vinani hivi? Vinini hivi? Vidole humu ndani humu. Unamfutia, alafu tena anakuja mwingine unamfutia. Hapana. Ubora, haleluya. Una vitaulo vyako mwenyewe vimefuliwa na jiki. Vyeupe, vya tangu mwaka juzi lakini vyeupe. Tena unanunua nyeupe makusudi ili watishe watu. Nakwambia utapata wateja sio kwa sababu kuna mtaalamu. Yaani wewe ubora tu. Haleluya. Roho Mtakatifu anatosha. Ubora. Unaona mtu anatoka Temeke, anatoka Mbagala, anakuja Kawe kusafisha kucha. Ubora. Anasema hamna hela, hamna hela, hamna wateja. Sio hamna wateja, unafukuza wateja mwenyewe. Ubora. Pigie Mungu makofi na sifa. Imebakia dakika 10. Lakini kitu kingine ni kumtegemea Roho Mtakatifu katika ubunifu. Kumtegemea Roho Mtakatifu katika ubunifu. Alafu jambo lingine kuwa mtu wa maombi. Kuwa mtu wa maombi kwenye kazi yako. Unajua wale wengine wanachoma ubani asubuhi, wanaita miungu yao. Kabla hawajafungua wanachoma. Kuna vitu vyao wanafanya vya ajabu ajabu. Lakini wewe unafanya nini? Au unafungua tu, huu unafungua. Na unatakiwa uliite jina la Bwana pale. Ile ni madhabahu. Chonganisha maadui wa Bwana kwa kuifanya kazi yako iwe madhabahu. Mtu akija pale hawezi kufanya chuma ulete, hawezi kuharibu chochote kwa sababu jina la Bwana linatajwa kwenye kazi yako. Kwa hiyo pale ukifanya kiwa kituo cha maombi. Haleluya. Unakitaja kama kituo cha maombi pale. Mbingu na uweza wake na uwepo wake unajifurikiza mahali pa kazi yako. Kwa hiyo pamejaa tu nuru. Uharibifu hauwezi, wachawi hawawezi, waganga hawawezi. Hapa ni mahali pa Bwana. Na ndivyo utakavyomuona Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini pia kazi yako unatakiwa uiambie neno la Mungu. Uiambie inasikia. Haleluya. Unaiambia neno la Mungu. Siambia kila nifanyalo litafanikiwa. Unamwambia wewe kazi, kila kinachoendelea na wewe kinaleta mafanikio. Kwako yanatoka mapato. Unaiambia kazi. Kwako kuna kuinuliwa, kuna kuenea. Wewe kazi, zalisha kazi nyingine. Haitaki kudumaa kazi yako. Haitakiwi kuchoka. Haitakiwi kufifia. Inatakiwa ipate utukufu hata utukufu hata utukufu. Hiyo ndio kazi ya mteule. Unaiambia maneno. Haleluya. Zikitokea tu nafasi za promotion, watu ni wengi, lakini wanaona tu Pamela ndo anaenda. Anaenda Pamela. Haleluya. Mimi nakumbuka wakati niko National Service, kwa nimeokoka. Sasa ikatokea kusimamia uchaguzi Monduli.
Sasa hela ni nyingi. Kama hela za sensa hizi ilikuwa nyingi. Sasa wakasema, yule afande OC anasema, yaani mimi niwape hela walevi? Niwape hii hela nyinyi makanjanja nyinyi? Si wapi hii hela wanakula walokole tu. Si tukiwa kambini tukiambiwa kalete gogo, tunamtegemea Roho Mtakatifu mpaka kuleta gogo kavu. Tunaingia porini kwa maombi, kwa maombi na sifa mpaka gogo linapatikana. Yaani nusu saa gogo limepatikana. Ilikuwa ni miujiza na yenyewe. Watu wanaenda masaa mawili matatu warudi magogo mabichi. Mlokole gogo kavu. Alafu nusu saa, masaa mengine yote mnaingia kwenye ibada. Porini kwenye ibada. Nakwambia mnaomba, mnaomba, mnasifu, mnasema neno. Mkirudi afande anaona tu nyinyi tu ndio watu wa maana. Anasema wapeni. Basi tukaenda mjini Monduli. Ha, kama kwenda mbinguni. Mmefika kule maombi. Yaani wasema Bwana ametupatia nafasi, haleluya. Yaani nafasi lazima tutimilize makusudi kwa sababu ni mbingu zimetuleta. Nakwambia tukaanza kupiga maombi kule. Sifa, neno, kushuhudia. Yaani tukaenda kama mission fulani. Tuliporudi kila mtu akatamani naye kuokoka. Kwa sababu anasema yaani sisi wote hatuna sifa, sifa tu ni wokovu. Haleluya. Nataka nikwambie kijana wa Mungu, kazi yako lazima iwe madhabahu. Yaani usichoke. Mahali wa maombi sio tu kanisani, pale kwenye kazi yako. Unaiombea kazi yako, unaitaja kwa jina kazi yako, unaita wateja kwenye maombi, unaipatanisha na mioyo ya watu, unaifanya kazi yako iwe hai, iwe na nuru, inaishi, inawasumbua watu mpaka waje. Naongea? Oh my God, mpigie Bwana makofi. Sasa tuangalie zinaa. Zinaa inavyoweza kuleta anguko. Zinaa inavyoweza kuleta anguko katika kazi. Muda wangu sio rafiki. Lakini mwenyewe utasoma Mwanzo 39 mstari wa 7 na wa 12. Lakini pia utasoma Mithali sura ya 5 yote, sura ya 6 yote na sura ya 7 yote. Ukiwa tu mwaminifu, ukisoma utapata majibu ya maisha. Zinaa inaiba nguvu, na kazi inataka nguvu. Bathsheba anamfundisha Suleiman maisha. Anamwambia Suleiman, mwanangu, usiwape wanawake nguvu zako. Sio kwamba baba anatoa nguvu hivi anawapa, lakini zinaa inachomoa nguvu. Lakini zinaa inaharibu akili. Tatu, zinaa inakuunganisha na ulimwengu wa giza. Zinaa. Sizungumzii seksi ambayo Mungu amekubariki, amekupa mke, kwa sababu inapokuwa sex, Roho Mtakatifu yeye mwenyewe anakuwa msimamizi na mratibishaji na mleta vionjo kwenye sex. Haleluya. Lakini inapokuwa zinaa, Mungu hayupo. Naomba mnielewe. Mtu anapolala na mtu ni kitu kibaya, lakini huwezi ukiona hivi kwa macho, ila ndivyo inavyokuwa. Mbegu zinapotoka ni mtu yule mtu ametoa kiroho, ndiyo, kwa sababu ile mbegu inawezaje tena ikazalisha mtoto? Mbegu ni mystery, ni siri, ni siri, ni kitu cha kiroho. Sasa yule mtu akiwa na mapepo yale mapepo ya ule mtu sio mbegu tu inatoka, lakini hata mapepo yake pia yanamvaa. Yaani unachukua na mapepo, lakini pia akiwa na magonjwa yanaingia kwako. Kila kuna magonjwa ya damu yanakuingia. No, kuna vitu vingine unamfanya mtu, unalala na mwanaume ana fungus unazo, ana gonorrhea unalo, HIV unayo. Hivi mnanielewa? Kuna vitu vibaya vinatokea wakati wa kujamiiana isivyo rasmi kama hujapakwa mafuta. Mimi nakubali kwamba hiyo miundombinu ya seksi unayo, lakini subiri muula. Mimi sijasema umezaliwa nao muundombinu haujatengenezwa upya, umezaliwa nao au hauna? Muundombinu unao, lakini subiri majira ya kupakwa mafuta ili Bwana awe katika hilo jambo. Ukilifanya kienyeji hilo jambo linaharibu mambo. Tunamsoma hapa mtumishi Yusufu. Huyu Yusufu kama angekubali kujikwaa kwa mke wa Potifa, tusingemsoma. Yaani itakiwa aishie huko huko ndio basi. Lakini Yusufu aliandikwa kwa sababu ya mwisho wake, hatima. Akasema hapa watu watajifunza. Sasa wakaanza kuangalia na mianzo yake, wakaangalia na mwenendo wake. Lakini kama angemaliza vibaya, angeishia pale pale na Biblia isingekuwa na shughuli naye. Haleluya. Sikiliza, wakati wowote unazini unajihukumu. Unahukumu hatima yako, unahukumu nguvu yako ya kufanya kazi, unahukumu kuwa mtu hodari duniani. Unapoteza vingi, unapoteza vingi, unajitia giza. Sisi tumeitwa kuishi kwenye utaratibu. Haleluya. Tumeitwa kuishi kwenye utaratibu. Kwa mwache Mungu akutoe, Mungu akutoe, akufanye wewe rasmi kwa ajili ya tendo hilo. Halifanywagwi. Huku kwetu ni mwiko kulifanya hilo tendo. Angalia mnavyoniangalia. Mnasema mama wewe wa zamani. Hamna wa zamani. Biblia ndio hii, hamna wa zamani. Ili uwe salama kijana, uweze kuwa na athari, maisha yako ya siri ni ya muhimu sana. Unapoharibu kusirini, ndivyo unaona ni kama unapiga hewa. Hamna kitu kinatokea, kwa sababu ni mashambulizi ya kimapepo tu, upati kinachoendelea.
Utasema mbona kule duniani wanazini wanafanikiwa? Sasa yale ni mafanikio. Yaani mpaka hapo alipo hajafanikiwa. Bwana, mimi nikwambie, kufanikiwa una Roho Mtakatifu. Kufanikiwa ni ndani. Wewe una ujasiri kwa Mungu. Mtu hapo ndio umefanikiwa. Lakini si kuwa na gari, kuwa na nyumba, si kuwa na nini. Hayo ni matokeo. Na mtu anaweza kuwa anavyo kama ndani hajafanikiwa, hata alivyo navyo haviiti mafanikio, wanabidi watafute jina lingine. Haleluya. Naomba unielewe. Kazi ni ya muhimu sana. Mtu kama una kazi, nakwambia unauzwa kwenye gunia. Sasa hivi mjini kuna wanawake wako tayari kumlipa kijana fedha yoyote. Naongea. Unalipwa fedha yoyote, unapewa gari, unapewa nyumba. Ili tu limama fulani tu liharibu maisha ya kijana. Lakini anasema hiyo sio sawa. Kulala na mwanamke kama huyo ni kama kukanyaga moto. Ni nani amekanyaga moto afu hajaungua? Anatuuliza, mtaenda kusoma nyinyi wenyewe. Ni nani amekanyaga moto afu hajaungua? Mwanamke kulala kifuani mwako ni sawa na kuchukua moto na kuweka kifuani. Haleluya. Kuna watu vijana wa Mungu mahali hapa. Natakiwa muwe na akili ili tupindue ulimwengu. Michezo ya zinaa lazima iondoke kwenye maisha yetu. Unajua mtu anapozini yeye anaona tu hawajaniona. Yaani anachotafuta tu wasinione. Basi. Lakini matokeo ni hadharani. Vinavyopotea kwenye ulimwengu wa kiroho sio vya kawaida. No, ujasiri wote hamna. Kiu imekatika ya Mungu. Hamna nguvu tena, maombi yanapotea. Sasa ukishapoteza vitu hivyo, uko mbali sana, uko chini. Naongea na wateule. Haleluya. Unaweza ukachukulia ni rahisi, lakini ni kitu kigumu. Kutembea kwenye zinaa ni kitu kigumu. Sisi hapa tuko dada na kaka, dada na kaka. Kama kuna kaka amempenda dada, anafuata utaratibu. Sio tena unampamia tu unaanza na zinaa. Hapana. Ukianza na zinaa unaharibu, unaharibu, na unapoharibu utajikuta baada ya muda mfupi huyo tena kiu yako, matamaa yako, tamaa inakuja afu inaondoka. Matamaa yakipotea unataka tena mwingine. Unaona kanisani mahali pa mchezo tu, ni pa mchezo, unaenda na huyu na huyu. Hapana, unaichafua kanisa. Kwa sisi kama vijana wa Mungu, yani zinaa haitatajwa kwetu. Usije ukajificha. Unasema nazini, Lilian Ndegi anioni na ngoja nimalize. Hizo dakika 5 zitakugharimu hatima. Nakwambia. Naambia umezini mie? Amna. Si kama mtu amemaliza kula, akishanawa, utasema umekula nyama na nani na wali? Utaona nyama na wali huko tumboni. Hapo kashafuta. Nimezini wapi? Wapi? Aka sijazini. Lakini unamdanganya mtu wa mwilini, ila rohoni inakula. Inakula. Alafu zinaa ukiizoea. Unajua zinaa huwa inakuwa? Inabidi uiache, yani unabidi uiache. Ukikubali kwenda leo, kesho ikikukamata inakupelekesha, unakuwa mlevi.
Lakini zinaa ina matokeo mabaya. Moja ya matokeo yake ni kuharibu uwezo wa hatima ya kazi. Unajikuta unapoteza, unapoteza, unapoteza nguvu, unapoteza, unarudi unafanya vitu vya kawaida. Sisi kama vijana wa Kristo, yani ukae hivyo hivyo kama ulivyokaa hivi mbele za Bwana, ukae hivyo hivyo hata ukiwa sirini, hamna zinaa. Kwa nini nasema hivi? Mtu unapokuwa wa kazi, yani mawazo ya zinaa yanakufa, muda haukutoshi. Uko busy, Una machannel mara hili unatakiwa ili hapa ili ujibu mpaka saa 6 saa 7 hujamaliza kumaliza yale matokeo ya kazi yako. Ukilala umelala mbele za Bwana, huwazi zinaa. Ukiamka we ni ibada, ni kazi. Lakini idleness, unakuwa idle. Wewe uko tunaangalia mapicha tu, mapicha mapornography. Ndio yanaua vijana wengi, pornography. Sema ngoja ni mimi mtu mzima hapa niliwahi kuchungulia hivi nikasema ke I say. Lakini kuna kijana yani we hii ndio yenyewe. I say hii ndio yenyewe bwana. Da, hii imeshinda ile. Hey. Mungu kaumba bwana. Hey, Mungu kaumba bwana. Haya mara anahitaji sana. Hicho kitu unachokipenda ndani yake kina kitu kibaya kwa majira haya. Kina kitu kibaya cha kuharibu hatima. Unatakiwa tu upate ujasiri wa kuto kukaa kwenye mapornography. Unajua pornography ukizizoea, hata ukioa huyo mwanamke utamuenjoy. Kwa sababu utapata mwanamke. Unajua wale wanaofanya pornography wako kazini, unajua ile ni kazi, akitoka pale analipwa. Sasa wewe kwanza umemuoa dada bikira, umenielewa? Alafu sasa wewe una mastaili yale yote, Sasa kila akikupa hivi unaona hivi hivi hivi. Wewe una ulimwengu wako. Kwa hiyo una opti uvute picha ya pornography ili umalize. Na nielewa mko rohoni eh? Bwana asifiwe. Naomba mnielewe vijana. Zinaa ina mabaya mengi. Zinaa ina mabaya mengi. Yaani umekuja kambi hii, unatakiwa ukate shauri. Hautakuwa na mahusiano yoyote na zinaa kwa namna yoyote ile, hata kama ni kwa kificho. Achana na zinaa, sio mlango sahihi. Sio mlango sahihi. Utakuharibia mambo yako mengi. Niombee, niombee mambo yangu ni vizuri. Lakini kumbe mlango wa zinaa ndio unaoruhusu mabaya haya yanaopiga mpaka kazi yako. Kuna wengine wanalala na Waislamu. Ukilala na Muislamu anakuwa mume wako siku zote. Wenyewe wale ukilala naye mke wako. Hayo maagano unatakiwa uyavunje kwa nguvu kubwa. Lakini ukiwa tu mnyonge mnyonge hivi, hilo agano na Muislamu aliondoki, aliondoki. Ndio utakuta mtu anaolewa na maaba, anaolewa sio na vitu gani? Aenjoy ndoa, kumbe agano lake na Muislamu. Very important. Hivi naongea jamani, Lazima tuwe matured. Tukubali tumekuja kwa Yesu, tukubali kuwa wa Yesu. Tuache mambo mguu ndani mguu nje. Yaani ukishajiona mpaka zinaa inakuelemea, yaani wewe ni dhaifu. Kwa sababu watu wa Mungu zinaa sio ajali. Sio ajali. Kwani unafanyia hapo mlangoni? Kwa mpaka uende kule chumbani wewe bado akili hazijarudi tu. Unafanyia juu ya nguo. Mbona mnanijibu wachache? Paka uvue, paka nguo ya mwisho ujue. Paka nguo ya mwisho. Hivi akili kule hazijarudi? Haleluya. Sababu kila mtu anausoma ulimwengu wake. Screen inaletwa mbele ta unapiga. Tukubali kutoka huko. La sivyo sisi tunayosema kwamba vijana wa Living Water wanatakiwa wapindue ulimwengu. Tukikaa kwenye zinaa itokee. Lakini tukiamua zinaa sio mpango wetu. Mpango wetu si ni Kristo. Na mtu kama umefikia age ya kuoa, oa. Umefikia age ya kuoa, kwa nini uoi? Kwa jina la Yesu. Oa! Eti oh, sherehe kubwa, sijui sherehe, nataka sherehe ya nini? Pastor Monyo huyu hapo. Ana ndoa hii hapo, mbona ndoa mnaiangalia nzuri? Akufanya sherehe huyu hapo. Ubarikiwe tena uoe kwa jina la Yesu. Na nyinyi hapo akija kwenu msiangalie au sijui nini, mpaka uwe na kanisa kubwa, sijui nini, mpaka uwe na gari. Uoe kama huko hawapo, njoo Dar es Salaam. Uoa, Mimi nazipenda hizi kambi kwa sababu soon kuna ndoa nitaifunga pale Kawe. Ni matokeo ya kambi. Jamani, waliofika umri wa kuoa muoe. Muoe. Sio mimi nasema, Bwana anasema muoe. Hamna cha kusubiri tena, neema ipo, oa. Mimi sasa hivi ni maombi yangu, naomba kila siku, lazima niombe. Sasa hivi nashirikisha watu kwamba waliofika umri wa kuoa naachilia neema ya kuoa. Naondoa vikwazo vya rohoni na mwilini, na viondoa waoe. Na hivi leo nimetangaza, umefika umri wa kuoa, oa. Wewe unajua kama kuoa kuna neema? Kuoa kuna kibali. Kuna mambo hapo hayajatokea kwa sababu tu hujaoa. Sema mpaka ninunue friji, mpaka ninunue kitanda, mpaka ninunue godoro, mpaka nijenge, mpaka niwe na gari, mpaka nini. Kwani unajichosha? Wewe leta kibali pale, mambo yanaenda smoothly. Sasa huku mmegoma kuoa na huku wako tayari kuolewa, huku tena hamtoki. Uone balance. Oeni. Sema Roho Mtakatifu, ninakuheshimu kwa kuwa umeniita katika kazi. Mafuta haya ya kufanya kazi yawe kamili kwenye maisha yangu. Niko hapa kama wa ulimwengu, niupindue ulimwengu, nifanye mambo kila atakayeona masikio yake yatawasha. Roho Mtakatifu, kazi yangu italeta utukufu mwingi, italeta mazao, italeta mavuno, kutakuwa na faida.
Kutakuwa na ishara, watu wataokoka, watu watainuka, maisha yatakuwa mepesi. Baba, asante kwa ajili ya neema ya kazi. Nami kwa neema hii ninainuka kama mtu muhimu na wa maana katika kizazi hiki. Ujana wangu ni ujana wa kipekee, ni ujana wa ajabu. Roho Mtakatifu, haya majira ya ujana wangu hayatapotea. Vizazi na vizazi watajifunza namna ya kuwa kijana kutokea kwenye maisha yangu. Watatoa reference ya maisha yangu na kazi zangu. Baba, asante kwa neema hii. Nami najiweka wakfu, najiweka wakfu. Mafuta ya kazi yawe juu yangu, mikono ya kazi ifanye kazi katika mikono yangu, miguu yangu iwe mirefu kama ya kulungu. Bwana, nisaidie kwa utukufu wako. Pigie Bwana makofi na sifa. Weka mkono wako kifuani. Weka mkono wako kifuani. Mungu akubariki. Weka mkono wako kifuani. Sema, Roho Mtakatifu, moyo wangu una nguvu. Sitaogopa. Sitarudi nyuma. Sitatayarika. Sitazuiliwa. Nipe kuikaza miguu yangu kufanya maajabu. Sitafanya kawaida tena. Sitafanya vinyonge tena. Imetosha, imetosha. Safari hii Bwana itakuwa ya ajabu mpaka mwaka uishe. Nitatenda makuu kwa mkono hodari. Baba, asante kwa kuniamini, kwa kuniita kwenye kazi. Na kushukuru Bwana. Amen.